Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mtetu tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na Team Zari. Team Zari bana, baada ya kuona Tanasha Donna Oketch anasifiwa sana hasa kwa Juma Lokole, Juma Lokole akimposti NJ na akamsifia kwelikweli kwamba ni hakika Tanasha Donna Oketch anajua malezi. Yaani Juma Lokole alijua mwanzoni Zari ndo mwanamke pekee ambaye anajua kulea watoto, na hizi sifa mara kwa mara alikuwa akipewa Zari. Sasa hizi sifa zimehama. Sasa Team Zari baada ya kuona yaani Zari ndo alikuwa anasifiwa ni mwanamke ambaye anajua kulea watoto, ni mwanamke ambaye anawalea watoto katika maadili mazuri. Sasa wao wameumia baada ya kuona Zari kapigwa chini na kina Juma Lokole. Wanamsifia Tanasha Donna Oketch na comments nyingi wakimsifia Tanasha Donna Oketch kwa sababu kafanya kitu kikubwa zaidi ya vile vitu ambavyo huwa anafanya Zari. Zari huwa anafundisha watoto wake jinsi ya kupika, anafundisha kufanya usafi ndani. Ni malezi mazuri pia by the way kwamba mtoto ajue na ajitambue mapema majukumu yake. Lakini Zari kutoonekana akiwafundisha watoto wake mambo ya dini na Tanasha Donna Oketch kuupiga mwingi kwa upande huo, kikweli sifa zote zimehama. Timu Zari wamechukia na wakamwita Tanasha Donna Oketch anavuta bangi. Ni kwa sababu gani sijui, huenda ni wivu baada ya kuona sifa zinakuwa ni nyingi kwa Tanasha Donna Oketch, na wao Zari amepigwa chini. Juma Lokole aliposti video ya Tanasha Donna Oketch akimfundisha NJ kuweza akimfundisha kusoma tasbih, akimwomba Allah kwa kutumia tasbih, na akawa Tanasha anamwambia sema hiki na mtoto anasema pia, na akachukua video. Juma
Que eu não sei descrever. Não consigo ver, baby, não.
Lokole akasema kwamba Tanasha nakupenda sana. Sasa wewe ndo unajua kulea mtoto. Leo nimekubali. Da, nimefurahi sana kuona hii video. Nimefurahi sana kuona hii video. Hakika wewe ndo unajua kulea mtoto. Mwanzoni alikuwa anamkubali Tanasha, anamkubali Zari kwa malezi, lakini sasa this time unaambiwa amehama rasmi na amehamia kwa Tanasha Donna Oketch. Zari akae pembeni kwanza. Sasa timu Zari bana, wao walikuja wakasema kwamba Tanasha tunaomba uache bangi. Tunaomba uache bangi. Sasa sijui sababu ni nini ya kumwambia aache bangi, au ni kwa sababu Juma Lokole ameamua kuhama na kuhamia upande wa Tanasha Donna Oketch, ndio maana anamwambia aache bangi, kwa sababu kitu ambacho amekifanya ni kitu kizuri by the way sana tu. Lakini sasa timu Zari wanaposema kwamba Tanasha aache bangi, wanamaanisha hawajafurahishwa na hiki kitendo cha Tanasha Donna Oketch kumfundisha mtoto wake kuswali, kumfundisha mtoto wake kusoma tasbihi, kumwomba Allah. Wamekataa kabisa, wanamwambia Tanasha hizo ni bangi. Wasi kwamba wewe vuta bangi, unadhani kila mtu anavuta, acha ujinga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu ambariki sana huyu mwanamke, mtoto anatakiwa awe kwenye makuzi ya imani ya kiroho na kumjua Allah ili aweze kukopi tabia ya usikivu, unyenyekevu na uelewa, heshima na kujitambua. Tanasha umeupiga mwingi sana kwa kweli. Wasi kwamba nimependa sana, unajua huyu mke wangu kwa hiari yake mwenyewe alibadilisha dini na akawa Muislamu. Sasa hivi anamfundisha mtoto wake mambo ya dini. Kiukweli ni jambo kubwa sana. Timu Zari acheni makasiriko. Wasema mashallah, tabaraka rahiman, Tanasha Donna Oketch, I'm proud of you. Wallahi hadi machozi yamenitoka. Allah akutunzie kijana wako, akuwe kwenye maadili mema ya kumpendeza Allah. Naseeb Junior, ukue vyema, ujue kuwa imam, uje kuwa imamu mkubwa kwenye hii dunia. Diamond Platnumz huyu ndio mke na mama bora kwa mtoto wako. Kama unaweza kumlea basi fanya hivyo. Wasikwamba Zari the Boss Lady, wewe watoto wako umewagundisha, umewafundisha kuimba nyimbo na mziki, kuimba nyimbo na kucheza mziki ya kila aina. Tukiingia Instagram tunakutana unacheza nao na kuimba kwenye peji zako na watoto wako, zimejaa clips za kucheza na kuimba. Tukiingia TikTok tunakuta mama na wanao mnacheza mziki na kuimba. Hasa huyo Latifa ndio mcheza show wako maarufu, na Nilani wafundishe wao pia mambo ya kidini. Achana na mambo ya kidunia.
Zari the Boss Lady, tunakuomba sana. Akaendelea kusema kwamba nilikuwa nasikiliza kwa makini, sielewi Amididina na ni nini, kumbe mtoto anamaanisha alhamdulillah. Ndio nimejiongeza nikielewa alhamdulillah maana yake namshukuru Mungu. Hongera sana mtoto Nasibu Junior. Hongera sana Tanasha Donna Oketch kwa kumlea mtoto wako katika maadili ya dini ya Kiislamu. Hongera, hongera mno. Kwa hiyo Zari anakuambia yeye amefocus sana kuweza kufundisha watoto wake kucheza mambo ya TikTok kila siku wanashindana kucheza. Zari anashindana na kucheza na Tiffah, lakini huyu Tanasha Donna Oketch yeye anaupiga mwingi. Basi kwamba sio Zari mara kwa buluza kanisani, mara kuwafundisha kucheza TikTok, mambo mengi ya hovyo ndo anayofanya Zari the Boss Lady. Basi kwamba mashallah, tabaraka Allah, Mola mjali kuwa mtoto mwema. Amin. Mafunzo mazuri sana haya kwa mtoto, Mola amjaze heri. Basi kwamba wajua mimi nimetokwa na machozi, sio siri, yani nimefurahia sana. Tanasha, aendelea kufanya hivyo hivyo, Allah akufungulie milango zaidi na zaidi. Basi mashallah, akukuze Mwenyezi Mungu akukuze na uwe mtoto bora na unayemjua Mwenyezi Mungu. Basi kwamba kwa kweli apewe heshima na tuzo. Nakupenda sana Tanasha Donna Oketch, unajua kulea mtoto vizuri. Basi mashallah, amjali kila la heri Tanasha Donna, azidi kumkumbusha na kumfunza mema mtoto wake. Basi kwamba mashallah, amkinge na mashetani wabaya wa dunia hii. Basi kwamba na awe jamani, hadi nimefurahia kweli kweli. Tanasha Donna Oketch, hakika leo ndo umenifurahisha, umeupiga mwingi sana. Basi kwamba Juma, ila mashallah kwa mtoto wa Allah, mtoto wake Mungu amkuzie. Basi kwamba bwana, peana sifa panapostahili, sio kwanza ameanza polepole, atashika dini inshallah. Mungu amlinde Tanasha Donna Oketch, mtoto wake aweze kukua katika dini kweli kweli. Mimi nimefurahishwa mno na kitendo ambacho amekifanya Tanasha Donna Oketch. Wamefurahishwa kweli kweli, lakini ndio hivyo, timu Zari wao wanaumia kuona anapewa sifa nyingi kiasi hicho, wakati yeye Zari naye pia huwa anafanya mambo mengi na makubwa. Bwana, sijui una maoni gani, weka comment hapo chini step tunayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Unagusa maandishi hayo, lakini inatokea makini unagusa mara moja, maana kama unakuwa umeturn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao. See you once you see me kwa info nyingi zaidi na zaidi.